Twende Simba.
Ukija kwa Simba, Simba ukiangalia total timu yote imeoza. Yaani
Wewe uone juzi mitandao miuoni baada ya Wydad unasema timu limewaka.
ukianzia hapana. Ukiangalia mechi hii dhidi ya Wydad, Simba imecheza vizuri, of course, imecheza vizuri, lakini ile ni kawaida kwa timu yote ambayo inapitia kwenye transition ya mwalimu mpya. Yaani mwalimu anapoingia mpya anakuja na falsafa zake. Kuna wachezaji na wao kwa sababu ni mwalimu mpya wanahitaji wapate nafasi, wataonyesha kile chao chote cha mwisho. Yaani mchezaji atacheza mpaka anafika kwenye peak, yani kwenye kilele, na kumwaminisha mwalimu kwamba mimi nastahili kuanza kwenye kikosi chako. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kile ndicho kilichotokea kwa Simba, kwa sababu ukiangalia hata mitaani watu wengi wanasema kwamba tumecheza vizuri, mwalimu huyu mzuri.
Yani walionyesha uchangamfu.
Mimi naamini ngoja mwalimu huyu acheze, baada ya mechi 5 watu wataanza kusema kwamba falsafa yake haiendani na ya kwetu. Kama alivyokuja tu Robertinho, alicheza vizuri mechi za awali, baadaye wakaja kusema kwamba falsafa zake hazindani na sisi. Ukiangalia kwenye Champions League mechi za mwanzoni ama kwenye group stage Robertinho alimpiga mtu goli 7 Oloya. Lakini hile lilikuwa ni uchangamfu wa wachezaji kwa ajili ya kumkaribisha mwalimu.
Uchangamfu.
Kwa hiyo mimi naamini Simba kwa msimu huu timu ipo unga, iko vibao.
Hana timu.
Ukiangalia hata kwenye eneo lao la ushambuliaji, Moses Phiri anatokea benchi baada ya yeye kukandamiza mashambulizi, anapiga back pass. Yaani 90% ya mipira yote alikuwa anapiga Moses Phiri baada ya kuingia kutoka sabu alikuwa anapiga mipira ya nyuma. Kwa hiyo na miongoni mwa goli ambao wamefungwa Simba ni back pass ambao alipiga yeye ikaenda ikasababisha kosa ile, foul ilikuwa foul ile, sio?
Kona.
Kwa hiyo ukiangalia Simba wajitafute, timu yao bado ina changamoto sana, kuanzia kwanza eneo la backline, ukija kwenye kiungo mpaka eneo la ushambuliaji.
Bwana, huyo ni Isa Mnyungu, shabiki wa Azam FC. Nilimpa kesi ya watoto wa jirani aanze kwanza kuielezea na ameielezea. Kila upande ameugusa. Simba timu ipo unga yote kwa mujibu wa Isa Mnyungu. Afu Yanga ya kwenu matatu. Kwanza hamna mshambuliaji. La pili wageni wa mashindano. La mwisho kabisa Yanga jeuri, mna kiburi. Tutarejea hapo, wenye timu zao wapo, tunakuja kuchambua. Hii ni Kipenga Extra show ya mashabiki, unatazama live kupitia East Africa TV, lakini pia unatusikiza kupitia East Africa Radio, unatupata pia kwa upande wa YouTube kupitia channel yetu ya East Africa TV. Mimi ni Ibrahim Kasuga, yupo Ludovic Joachim, lakini pia vile vile Isa Mnyungu shabiki wa Azam yupo, pamoja na Kevin Mbalalile mzee wa Arsenal. Hiyo Madrid asiwadanganyie.
Lakini baadhi ya wachezaji wengi unaona kama form zao zimeshuka ukifananisha na kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Mzamiru msimu uliopita alikuwa ni miongoni mwa watu ambao watengeneza compactness ya Simba katikati ya uwanja. The same kwa Sadio Kanouté. Walikuwa bora sana katikati ya uwanja msimu uliopita. Lakini namna ambavyo magoli yalikuwa yametawanywa kwa Simba msimu uliopita, ulikuwa ukimuona Saido, Chama, msimu huu hawajaanza na gia ile ile. Hata Baleke mwenyewe alipomaliza msimu uliopita hawajaanza vile. Kwa Simba kuna rumu ambao wao wenyewe wakikaa, hata viongozi wanaweza wakawa wanaona kwamba timu yetu hapa bado haiko vizuri.